Mahali hapa kwa ajili ya habari za Kristo na kwa sababu ya uaminifu wa Kristo. Sasa nataka tujifunze habari za maneno ya Mungu na nataka nizungumze juu ya madhabahu. Nataka nizungumze neno kwa ufupi juu ya madhabahu. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza swali na wakiwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya neno hili madhabahu. Na wakati mwingine wanaichukulia picha ya madhabahu kama mahala ambapo pameinuka juu, pametengenezwa vizuri, pakawekwa mapambo ya kutosha na misalaba ya kutosha, wakaita ndiyo madhabahu. Lakini nataka nizungumze juu ya madhabahu iliyo hai. Vitambaa na maeneo yaliyoinuliwa hayana uzima wala uhai. Iko madhabahu iliyo hai. Kuna madhabahu ambayo inaweza kufanya badiliko katika maisha ya mtu. Hiyo ndiyo madhabahu nataka nizungumzie leo. Sizungumzii habari za mapambo na majukwaa mazuri na vimeza virefu vilivyotengenezwa kwa vioo au mbao za kuchonga au maeneo yaliyotengenezwa vizuri. Ninazungumza habari za madhabahu iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa tafsiri ya haraka haraka tunasema madhabahu ni mahala ambapo roho huhudumia mwili. Madhabahu ni mahali ambapo roho huhudumia mwili. Sasa tunaposema kwamba roho huhudumia mwili, maana yake ni mahala ambapo kuna mwili na kuna roho. Ni mahala ambapo mwili unatafuta msaada kwa roho. Ina maana ulimwengu wa mwili unauelekea ulimwengu wa roho katika msaada au katika kutafuta msaada. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo madhabahu. Wakati mwingine watu wameashiria ninayoyaita majukwaa kwamba ndiyo madhabahu, kwamba unajua nimemjengea Mungu madhabahu nzuri, lakini ukifika mahala pale roho anayeweza kuhudumia mwili hayupo. Nasema hiyo sio madhabahu, hilo ni jukwaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo sio madhabahu, hilo ni jukwaa. Maana hata majukwaa hupambwa sana, na majukwaa ni sehemu pia iliyoinuka, iliyopambwa vizuri. Haleluya, haleluya. Lakini tunaposema madhabahu ni mahala ambapo roho anauhudumia mwili. Ni mahala ambapo uwepo wa roho unapatikana. Sasa tunaposema uwepo wa roho, kuna roho aina mbili. Kuna roho wa giza na kuna roho wa nuru. Lakini katika kila madhabahu roho huhudumia mwili. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji utakuta ametengeneza madhabahu yake, na pale ni roho wa giza anahudumia mwili. Kwa hiyo na sisi katika roho wa Mungu huhudumia watu kutoka katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue ni madhabahu gani pia inakuhudumia. Ni madhabahu gani inafanya kazi katika mwili. Unapokuwa na tatizo katika ulimwengu wa mwili, unakimbilia kupata suluhisho, unakimbilia kupata msaada kutoka kwenye madhabahu ipi? Maana madhabahu ni mahala ambapo roho huhudumia mwili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninazungumza habari za uhusiano kati ya roho, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Amina.
Amen.
Sasa mimi sitaki nizungumze juu ya madhabahu ya ulimwengu wa giza sana, maana hizo hazina msaada kamili, isipokuwa zina uongo, maana baba wa ile madhabahu ni muongo. Kwa hiyo unapoenda kwa mganga wa kienyeji hakuhudumii ipasavyo, isipokuwa anafanya uongo juu yako. Ndio maana kama unaumwa mguu, anahamisha ugonjwa kutoka kwenye mguu anaweka kwa kichwa. Kwa hiyo unatoka ukisema kweli mganga amenisaidia, lakini baada ya siku mbili tatu kichwa kinaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nataka nizungumze juu ya madhabahu tunayoitumikia, juu ya madhabahu iliyo na nguvu, madhabahu yenye uwezo zaidi ya uwezo wote, madhabahu ambayo ilipokuwa ndani ya Filipo, alipofika kwa yule Simeoni mchawi, ile madhabahu ya kichawi haikufanya kazi.
Amen.
Madhabahu yenye nguvu ya kukamata kila madhabahu ambayo ni ulimwengu wa giza na isiweze kufanya kazi. Nazungumza ile madhabahu ambapo iliposimama kwa Eliya, wale manabii wa Baali hawakuweza kufanya kazi.
Amina.
Ndiyo madhabahu ninayoizungumzia.
Amina.
Wapendwa, tuna madhabahu iliyo hai. Madhabahu yetu iko hai, na nataka nikupe sifa tatu kubwa za madhabahu tunayoitumikia. Haleluya!
Amen.
Fungua kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 3. Sifa tatu kubwa za madhabahu tunayoitumikia: madhabahu yenye nguvu, madhabahu yenye uweza, madhabahu yenye mamlaka juu ya mamlaka yote, madhabahu yenye uweza juu ya uweza wote. Ufunuo 9 mstari wa 3. Yeye aliyepata asome kwa sauti haraka. Ufunuo 9 mstari wa 13.
Ufunuo
Amin.
Wa 13.
9
13, samahani.
mstari wa 13.
Ndiyo.
Malaika wa sita akapiga baragumu.
Malaika wa sita akapiga baragumu.
Nikasikia sauti moja
Nikasikia sauti moja.
iliyotoka katika zile pembe za madhabahu
Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu.
ya dhahabu iliyo mbele za Mungu. 14.
14.
Ikamwambia yule malaika wa sita
Ikamwambia yule malaika wa sita
aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne
aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne
waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati.
waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Asante, Mungu akubariki sana.
Amen.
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 Sema madhabahu inayozungumza.
Madhabahu inayozungumza.
Madhabahu inayozungumza.
Madhabahu inayozungumza
Madhabahu inayozungumza.
Madhabahu inayozungumza.
inazungumza habari gani? Inazungumza habari za amri ya kufunguliwa.
Amina.
Amri ya kufunguliwa. Madhabahu tunayoitumikia ni ile inazungumza. Zipo madhabahu zisizoweza kuzungumza, zipo madhabahu ambazo haziwezi kuzungumza, lakini madhabahu tunayoitumikia ina uzima wa kuzungumza.
Amina.
Na inazungumza nini juu ya mtu? Inazungumza juu ya habari za kufunguliwa. Sauti ilitoka katika pembe za madhabahu ikamwambia yule malaika. Malaika ni watumishi, malaika ni watumishi wa Mungu, ni viumbe vinavyomtumikia Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye hiyo hiyo Ufunuo, katika Ufunuo 3 utaona namna ambavyo Yohana alionyeshwa maandiko ambayo yalipaswa kuandika na malaika wa makanisa. Wale malaika wa makanisa walikuwa ni watumishi wa Mungu waliokuwa wakisimamia yale makanisa ya Philadelphia, ya Philadelphia na makanisa mengine yaliyokuwa yameandikiwa pale, makanisa 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ni malaika.
Amina.
Kwa hiyo tunaitumikia madhabahu ambayo inatupa amri ya kuwafungua watu.
Amen.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Amina.
Ndiyo maana Biblia inasema nimewapa mamlaka mbinguni na duniani, kwamba chochote mtakachokifunga duniani kitafungwa na mbinguni, na kile mtakachokifungua kitafunguliwa.
Amina.
Maana yake ni kwamba sisi ni malaika. Kuna wakati ambao Madhabahu tunayoitumikia inatuona sisi kama malaika. Kwa hiyo inatupa amri ya kuwafungua watu, na tunapowafungua watu wanafunguliwa, na tukiwafungua wanafunguliwa, tunapowafungua wanafunguliwa. Haleluya!
Amen.
Ndiyo madhabahu tunayoitumikia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Nakupa sifa nyingine ya madhabahu haraka. Ufunuo 16:7. Ufunuo 16 mstari wa 7. Madhabahu tunayoitumikia inazungumza na inatupa amri sisi tulio malaika tuliotumwa ili tuweze kuwafungua watu. Una mamlaka ya kuwafungua watu. Una mamlaka ya kuwafungua watu. Haleluya.
Amen.
Na yule unayemfungua hakuna awezaye kumfunga. Hakuna nguvu wala mamlaka wala falme wala uweza unaweza kufunga kile ambacho umekifungua wewe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ufunuo 16:7. Soma kwa haraka.
Nitasoma Biblia inasema, nikasikia hiyo madhabahu ikasema,
Ndiyo. Nikasikia hiyo madhabahu ikasema,
Naam Bwana Mungu Mwenyezi,
naam Mungu Bwana Mwenyezi, ni kweli na haki na hukumu zake.
ni kweli na haki na hukumu zako.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaitumikia madhabahu ambayo inazungumza habari za kumtukuza Mungu.
Amina.
Ukiona madhabahu ambayo inaleta vitu ambavyo haviwezi kumpa Mungu utukufu, hiyo sio madhabahu iliyo hai. Lakini sisi tulioitwa na Kristo tunaitumikia madhabahu ambayo inazungumza vitu vya kumpa Mungu utukufu.
Amen.
Aliisikia ile madhabahu ikizungumza kwamba Mungu ametukuka, amesifiwa, ameinuliwa, yeye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu wa haki. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kila madhabahu ambayo inazungumza kinyume na mambo yanayomtukuza Mungu, hiyo siyo madhabahu ya Mungu. Lakini madhabahu tunayoitumikia ni ile inazungumza habari za kumtukuza Mungu. Lakini zile zinazozungumza habari za kumtukuza mwanadamu, za kumtukuza shetani, za kumtukuza mtu, hizo zipigwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Madhabahu tunayoitumikia ni ile inayosema habari za kumtukuza Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Namba 3, soma Mathayo 23. Mathayo 23 mstari wa 20. Habari za madhabahu.
Mathayo 23 mstari wa 20.
Ndiyo
Biblia inasema, basi yeye aapaye kwa madhabahu
Biblia inasema, yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake.
huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yeye aapaye juu ya madhabahu huapa kwa hiyo na vitu vyote vilivyo juu yake. Tunaitumikia madhabahu iliyo juu juu ya vitu vyote.
Amina.
Ndiyo sifa ya madhabahu tunayoitumikia. Madhabahu iliyo kuu, madhabahu iliyo na sifa za kuwa juu ya kila nguvu na kila kitu, kila kitu. Madhabahu tunayoitumikia iko juu ya kila kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu wa uweza, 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 Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Hebu tusimame juu. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Oh, Mungu wa Mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, ndiye Bwana wa madhabahu tunayoitumikia. Na ndiyo maana madhabahu yetu iko juu zaidi ya kitu kingine chochote, iko juu zaidi ya kitu kingine chochote.
Amen. Amen.
Na ndiyo maana ina nguvu na uweza usiokwama wala usioshindwa.
Amina. Amen.
Lakini madhabahu za waganga wa kienyeji zinashindwa kwa sababu mganga anakufa.
Amen.
Amen.
Atakufanya mteja wake, lakini siku akifa huna pa kukimbilia. Lakini Mungu tunayemtumikia, hata nijapokufa nitakuwa pamoja naye katika ufalme wa milele. Ndio maana madhabahu yake iko juu zaidi hata ya mauti.
Amen. Amen.
Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya somo.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya somo hili. Asante kwa sababu ya kila roho iliyolisikiliza na hata yule aliyelisikia kupitia katika mitandao ya kijamii. Bwana umbariki, umfanye kutumika chini ya madhabahu yako, umhamishe kutoka katika kila madhabahu na kila falme na kila nguvu na kila mamlaka ya giza, umlete katika ufalme wa pendo la mwanao Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninapiga kila nguvu zinazokaa katika madhabahu za watu na kuwafanya wasimfuate Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Mea ana mamlaka, mapepo yote tapigwe kwa moto wa Yesu.
Roho wa wokovu ninamwachilia juu ya kila mtu anayenitazama katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Asante, maana wewe ni mwaminifu e Bwana. Umbariki kila aliyelisikia neno hili na umfanye kuwa uweza wa jina lako, na kila anapokuwa awe katika madhabahu inayokutukuza, maana itazungumza na itanena mambo mema juu ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.